Tunalilia sana peace in our nation, watoto wote wapate proper education na leta better position badala ya daily mademonstration causing a lot of destruction after kila election.
Wagwan wagwan wada, welcome to another episode of Vibes Mtaani with me, Ian G. Ni one year since His Excellency William Ruto aingie pale kwa ofisi. Nataka niingie downtown kidogo nibonge na watu wa biashara waniambie kweli in one year wameweza kuona progress ama z. So nataka niingie pale nibonge na wasee wa biashara waniambie hali iko vipi. 100 days, one year, maendeleo imekuwa gani? It's one year since president aweze kuingia kwa ofisi. Kwanza unafeel aje kuwa amemaliza mwaka moja?
Sisi kama Wakenya tumefinyiliwa sana.
Ako tu fiti, ametusukuma mahali inafaa mazee.
Ingawaje maisha ni ngumu, yale aliweza kunena hajaweza kuyakamilisha.
Si feel poa kwa sababu promises zenye president alimake, sijaona hata moja ametekeleza.
Mbona ufeel poa?
Hiyo mwaka moja kwanza imeisha leo na hata sijaona mabadiliko hata kidogo.
Hii mwaka moja umeisha, yenyewe sijaona kitu, lakini mimi niko na moyo kwa sababu ametembea the whole Kenyans, ameangalia ni yapi ambao tunapitia. Sasa tumupe mwaka moja tuangalie mazao.
Hawa raia wana pesa bana, wamefinywa na ile gharama ya juu ya maisha. Sasa unapata kama ni ile pesa kidogo wanapata, wanatumia kukula, mahitaji nyingine ya basic, lakini ile kidogo kidogo kununua hawana pesa.
Naona pia taxes ziko juu, though najivunia na nashukuru tu. Though sasa tunaona ni mwaka moja lakini hakuna mabadiliko tumeona.
Ukiangalia pale mbeleni, labda kwa ile uongozi yenye ilikuwa imetangulia pale, hakukuwa na gharama ya juu kama labda hizi vitu basic basic hazikuwa zimepanda. Pale watu walikuwa na pesa ile, hata mtu akipita hapa alikuwa na zile excess money anaweza afford kununua bidhaa, lakini sasa hii mambo imerudi nyuma sana.
Tunajua alipata serikali yenye haina kitu, lakini kwa uwezo wake ameweza kutenda kile angeweza kutenda.